Msimu wa 2022 2023 kwa ajili ya kilimo cha korosho tulishauriwa au tuliombwa, tulitolewa ombi kwamba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wasambazie wakulima viuatilifu mapema ili waweze kupiga kwa wakati na waweze kuweza kuwaletea mahitaji sahihi. Kwa hiyo kampuni kama kampuni tuliona hilo ni jambo la msingi, kama mnavyoona sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kupokea dawa na usambazaji unaanza rasmi, na tumeshughulikia, tumezitoa hizo dawa kwa usiku huu. Kwa hiyo tunaenda sasa katika zoezi la kuwasambazia wakulima. Mimi ningependa niwahimize tu wakulima kwamba wachangie dawa kwa wakati ili ziweze kuwafikia kwa wakati. Tunajua kwamba huko sasa hivi zinaendelea zoezi la uchangaji. Kwa hiyo niwasisitize tu wakulima wachangie kwa sababu dawa zetu sisi ni bora, na msimu huu wa 2022 2023 tumekuja na dawa aina tatu. Tuna dawa aina ya Mkalatepu, Moko, hizo ni viua vidudu. Pia tuna dawa aina ya Movil ambayo yenyewe inaua kuvu blight na kuvu blight pamoja na magonjwa mengine ya fangasi. Kwa hiyo cha msingi mimi tu niwahimize tu wakulima wachangie dawa zetu kwa wakati ili waweze kuzipata kwa wakati. Dawa zetu ni bora na zimepitishwa na taasisi husika ambayo inahusika katika usajili wa dawa. Kwa hiyo niwahimize tu wakulima kwamba msimu huu ni msimu mzuri. Pia kabla ya kuwasambazia dawa tulipita huko kwenye AMCOS kwa ajili ya kutoa semina. Unajua tunaweza tukamsambazia mkulima dawa, lakini kama hajui matumizi sahihi ile dawa unakuwa kama hujamsaidia. Kwa hiyo kampuni kama kampuni tuliona jambo la muhimu kwanza tukatoa elimu ya kuwaelimisha wakulima kwenye matumizi sahihi pamoja na uchanganyaji wa dawa pamoja na upigaji kule kwenye mashamba yao ya mikorosho. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba wafuate yale maelekezo ya matumizi sahihi ya dawa zetu, na pia wajitahidi kuchangia dawa ili wazipate kwa wakati.